Lingine au somo lingine linasema tuombee watu wa Mungu, na hili nilipata tarehe 30 mwezi wa 8 2022. Tuombee watu wa Mungu. Na Roho Mtakatifu alikuwa akinisisitiza kwamba kila ninachokupa uandike tarehe, kwa sababu watu watakuja kuuliza. Inawezekana utakuwa haupo, watakuja kufuatilia hivyo vitu kwamba ulipewa ujumbe na Mungu ilikuwa ni tarehe ngapi au tarehe gani na mwezi gani na mwaka gani, na Mungu alikuwa anasema nini na wewe. Utakuwa pengine umelala, au pengine unaposema umelala maanake haupo duniani, umefariki, lakini vitu hivi vitadumu. Unapoandika maanake vitakuwepo kwenye maktaba yangu, vitadumu. Watu watasema kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema na Mungu, kwa hiyo nataka tujue Mungu alisema nini na yeye, ilikuwa ni mwaka gani na tarehe ngapi, tarehe gani. Kwa Roho Mtakatifu anasema ni vizuri kuandika vitu hivi, umevipokea lini na Mungu amesema na wewe kuhusu nini. Kwa hiyo kuna somo linasema tuombee watu wa Mungu. Hili ni somo la maombi. Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha somo la maombi, akasema maombi ni kitu gani? Kwa hiyo maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Kuna aina ngapi za maombi? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akanifundisha kwamba kuna aina kuu mbili za maombi. Kuna maombi yanayomdhihirisha Mungu na maombi yasiyomdhihirisha Mungu. Ni maombi gani yanayomdhihirisha Mungu? Maombi yanayomdhihirisha Mungu ni yale yanayoombwa kutoka rohoni. Na maombi ni maombi gani yasiyomdhihirisha Mungu? Ni maombi ambayo yanaombwa katika kinywa tu, manake hayatoki rohoni, hayatoki katika kilindi cha moyo. Kwa hiyo anasema maombi ya kuomba juu juu, haya ni maombi ambayo hayamdhihirishi Mungu, hayatoki rohoni, yanatoka kinywani tu, ni maombi yasiyomdhihirisha Mungu. Sasa Roho Mtakatifu akaniongoza akaniambia pia andika watu walioomba katika Biblia, yani waliomba vizuri katika Biblia. Kuna Nehemia, kuna Danieli, kuna Hana, kuna Ruthi, kuna Sara, kuna mama yake Samson, kuna Elizabeth, kuna Mariamu, kuna Nabii Ana, kuna mama Mkanani, kuna Yesu Kristo mwenyewe, kuna Yabesi, kuna Daudi, kuna Suleiman, kuna Paulo, kuna Yona na kuna Stefano. Kwa hiyo hii ni mifano ya watu walioomba katika Biblia. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu ananiambia nisome au niandike watu walioomba vizuri katika Biblia au waliokuwa waombaji katika Biblia? Manake ananifundisha au analifundisha kanisa kwamba linapokuwa linafanya swali, linaomba, basi likumbuke au lirejee kuna watu kama kina Danieli, kama kina Hana. Na ndio maana mara nyingi unasikia hata makanisa mengi inapofika mwanzo wa mwaka wanakuambia kwamba tunataka kuomba maombi ya Danieli, maombi ya siku 21. Kwa hiyo manake wanakumbukia watu walioomba kwa dhati, walioomba sahihi kama kina Danieli na kina Hana, ambao Hana aliomba akapewa mtoto Samueli, ambaye Samueli akaja kuwa nabii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema nani aliomba sahihi? Maanake walioomba sahihi ni kina nani? Yupo Hana, yuko Elia, yuko Daudi na yuko Suleimani. Kwa hiyo Suleimani aliambiwa na Mungu, omba, omba chochote nitakufanyia au nitakupa. Lakini Suleimani akamwomba Mungu apewe hekima, maanake aliomba kwa usahihi. Waliomba kwa ajili ya nini? Au watu wanapoomba wanaomba kwa ajili ya nini? Roho Mtakatifu anasema watu wanapoomba, maanake wanaomba kwa sababu wana uhitaji wao, wanaomba kwa sababu ya wengine, wanaomba kwa sababu wanakataa habari mbaya, wanaomba kwa sababu wawekewe vitu na wapewe na vitu vingine. Watakatifu waliomba kwa nguvu za Mungu wakasikiwa, waliomba katika roho wakasikiwa katika roho, wanahesabu yao katika roho, wanaandika katika roho, wanakuambia katika roho. Ukisema katika roho, manake amani ya Mungu itawale. Roho Mtakatifu anasema kwamba tunapoomba Maanake unaomba kwa sababu unahitaji, au watu wanapoomba wanaomba kwa sababu wanayo mahitaji. Huwezi kumlazimisha mtu kwenda kuomba kama hana hitaji, hawezi kupata majibu. Ukimpangia mtu kuomba alafu hana moyo wake hitaji, halipo hitaji kwenye moyo wake, maanake hapo wanafanya kazi bure. Kwa hiyo mshawishi mtu apate hitaji kwamba kweli ninahitaji, kweli tunahitaji, ndipo aombe na majibu yatatoka. Vinginevyo kama mtu anaomba bila hitaji la moyoni, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo namba mbili, watu wanapoomba wanaomba kwa sababu ya wengine. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu ya tunawaombea wengine pia. Alafu wanaomba kwa sababu wanakataa habari mbaya. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu hatutaki habari mbaya. Waliomba kwa sababu wawekewe vitu, wapewe na vitu vingine. Kwa hiyo tunaomba ili Mungu atutunzie vitu tulivyo navyo na tupe na vitu vingine pia, au atupe na baraka zingine pia. Roho Mtakatifu anasema watakatifu ni watu gani? Manake tumezungumza kwamba wanaomba ni watu, kwamba watakatifu waliomba katika nguvu za Mungu. Sasa watakatifu ni watu gani? Watakatifu ni watu wanakubali, wanaamini kusikia, wanakubali na wanaamini kusikia sauti ya Mungu. Wanafika mahali hawatasema sema tena mambo yaliyo kinyume na wengine. Kwa hiyo hata ukisoma katika Biblia Zaburi 16 mstari wa 3 nasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio naopendezwa nao. Kwa hiyo watakatifu ni watu ambao wanakubali na wanaamini kusikia sauti ya Mungu kinyume na wengine. Maana hawatasema mambo yaliyo kinyume na Mungu, hawatasema mambo yaliyo kinyume na, au hawatafanya vitu vilivyo kinyume na Mungu na vitu vilivyo kinyume na watu wengine. Kina nani ulikutana nao wakiomba? Kwa hiyo nilikutana na watakatifu wa Mungu wakiomba, watakatifu wengi wa Mungu wakiomba. Wanapoomba wanasikia sauti ya Mungu. Wakisikia sauti ya Mungu wanafuata maelekezo. Wakifuata maelekezo wanafanya walivyoelekezwa na Mungu. Wakifanya walivyoelekezwa na Mungu, yanakuja matokeo. Matokeo yakishakuja, wanakuja watu dhahiri. Maana yake yanaleta majibu, watu wanapata majibu. Roho wa Bwana anasema hivyo, mpangilio huo huo Mungu anauweka kwenye kitabu hicho au kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki kitakuwa na mlolongo mrefu wa kusema sema sana, lakini katika mpangilio ambao sasa umetolewa na Mungu mwenyewe, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kifupi, wakati Roho Mtakatifu ananifundisha jambo hili kwamba Roho Mtakatifu au Mungu hayuko mbali. Tunapomuomba Mungu kwamba sio kwamba Mungu yuko mbali, Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tunapoomba maanake atatupa maelekezo kwamba tufanye nini, tufuate kitu gani. Maanake tunapoomba tutasikia sauti, tukisikia sauti maanake tutafuata maelekezo, tukifuata maelekezo maanake tutafanya kama tulivyoelekezwa, tukifanya kama tulivyoelekezwa maanake tunapata majibu. Kwa hiyo Mungu hayuko mbali, Mungu yuko karibu, na kwamba kanisa linapaswa muda wote kuwa na maombi. Kuwa na maombi. Maombi sio ya muda fulani. Maombi ni ya kila wakati. Maombi ni ya kila wakati. Kwa hiyo kwa somo hili napenda niishie hapa, niendelee na somo lingine. Ninaunganisha masomo haya, ni mafupi mafupi nayaunganisha ili niweze kumaliza masomo haya kwa siku hii ya leo.